Sana kuwa na jeuri na una njaa eh.
Kabisa.
Ehe. Sawa. Naona za kimichezo hasa ni hizo. Tuliwaahidi wasikilizaji wetu hususan ambao wanatusikiliza asubuhi kipindi cha mchaka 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 mchaka, tukasema kisipite hivi hivi, wadau wetu wasipate tiketi za kwenda kushuhudia Pamba Day tarehe 10.
Jamani, si ni wazalendo.
Tukasema hapa sasa sisi mchaka mchaka tunachanga pesa, tunawanunulia nyinyi tiketi watu ambao mmetusikiliza wiki nzima, na hatutakuwa mbali. Francia, naomba waulize maswali, maana mimi nikiwauliza maswali hapa tabakiwa na tiketi.
Kweli.
Takuuliza mzee Abu alikuwa anacheza namba ngapi?
Magumu. Jamani, mimi nawapenda sana.
Mzee Abu mwenyekiti wa NELA, sijui ni kweli, sijui alitupanga. Juzi wakati kati mkuu wa mkoa Saidi Mtanda anasema kwamba wanazindua zoezi la ununuzi wa tiketi.
Mzee Abu maneno mengi.
Mzee Abu alisema bana, yeye pia amechezea Pamba na anakwambia alikuwa anawapa changamoto sana kina mzee Ngasa. Alikuwa ni mgumu sana kukabika.
Lakini anavyoonekana.
Inawezekana aliupiga Inawezekana aliupiga.
Yeah, aliupiga mwingi. Yes. Sasa sisi tunahitaji angalau tukupe tiketi. Na kwa sababu sisi ni wazalendo tunaipenda timu yetu ya Pamba kuelekea ile Pamba Day, basi karibu tukuulize maswali haya hapa yafuatayo.
Yeah.
Kwanza,
No, apige simu alafu tutamuuliza moja kwa moja, sija kagugo.
eti wewe ndio umeniambia. Google is our friend, hatutaki.
Anaweza akaingia mtandaoni akagugo Google.
Habari za asubuhi.
Kwema dada Fresia, mambo vipi?
Salama kabisa, karibu katika Mchaka Mchaka.
Bwana nashukuru sana mchakachaka bwana, nashukuru kumekucha, tuko pamoja kwenye mchaka mchaka.
Tunataka tukupe tiketi bana. Jina nani vile?
Bwana hapo naongea na Biaga kutoka Nyonge mtakuja.
Aha, uko tayari kuja kuishuhudia Pamba Day?
E bwana, tena sana tena na misi tena sana, inabidi nifika hapo.
Ngoja Florencia akupige mswali mmoja hapo.
Swali la hisi kweli kweli. Tutajie tu mlezi wa timu ya Pamba Jiji.
Kwamba
Tutajie mlezi wa timu ya Pamba Jiji.
mfadhili
Mlezi.
Mlezi wa timu husika. Maana mlezi na mfadhili ni tofauti.
jina lake
Yes.
anaitwa Paulo Maritini.
Hapana, sio.
Nimekosea?
Umekosea.
Tiketi nimeikosa.
Umekosa. Endelea kuisikiza Jembe FM.
Kwa kweli.
Nasikiza kwenye michezo kule utapata tu maybe utapata swali linalomhusu bwana Paulo.
Pau.
Pau.
Mwingine huyo.
Huyu hapa. Mambo vipi?
TK.
Ye, ni aje?
Wema, naongea mkola Jembe FM hapa last kama ni moto wa gesi.
Rastamani, jana umekosa maswali wanakusikiza redioni.
Jana nilikosa swali mzee baba, jana ilikuwa magumu maswali jana, nakwambia kina kababa toka maswali hapo. Nikachemka ikaingia chemba.
Sisi tunataka tukupe tiketi bwana Rastamani uje kuishuhudia Pamba Day.
Nipeni hiyo tiketi baba.
Haya.
Hebu tutajie wasanii watatu watakaokuja pale CCM Kirumba tarehe 10 siku ya Pamba Day kuburudisha wasanii watatu.
Bana wa kwanza atakuwa Fidikio.
Ndio.
Ya pili atakuwa Chibaba.
Safi.
Hapo ya tatu atakuwa Baraka the Prince.
Wow, Rastamani, Rastamani, Rastamani huyo. Hongera bana, umejishindia tiketi bana.
Bana, yaani unajua jana nilichemka bana, leo akili imebidi itulie.
Leo imetulia, umejipatia. Sasa tutajie namba yako, tutajie
Ndio maana nimetulia kabisa, kajua hivi leo lazima nicheze nayo leo hii.
Atuandikie SMS huku kwenye ujumbe mfupi, asitutajie hewani.
Sawa, tuma namba yako alafu sisi tutainakili hapa alafu mambo yatakaa vizuri. Sawa
Kwa kwenye message.
Yes.
Utapata tiketi yako kwa uzuri kabisa hapo.
Haya, hamna shida.
Sawa. Bado tiketi moja.
Na hii simu ya mwisho ili tuokoe muda.
Tuokoe muda.
Yes.
Hatuna muda wa kutosha hapa. Yes, mambo vipi?
Swala moja.
Safi. Tunazungumza na nani asubuhi hii?
Message selector.
Nani?
Message selector.
Producer.
Producer eh? Tunataka tukupe tiketi hapa. Fonsa nataka kupe tiketi bana.
Unataka?
Fonsa nataka kupe tiketi ya kwenda kuishuhudia Pamba Day.
Upo tayari?
Naam. Niko tayari.
Aha. Mlezi wa timu ya Pamba Jiji ni nani?
Mlezi?
Wa timu hii ya Pamba Jiji ni nani?
Mkuu wa mkoa Saidi sijui na nani?
Nani huyo kwanza aliyekujibia hapo pembeni?
Mimi mwenyewe ndio nimejibu.
Hebu jibu nini? Anaitwa Saidi nani nani?
Taja majina yake matatu.
Saidi Mtanda.
Mawili tu.
Matatu.
No?
Majina matatu ya huyo mkuu wa mkoa anaitwa nani? Majina matatu.
Najua Saidi Mtanda. Hata jana alikuwa anaongea na huyo mkurugenzi nani huyo mhubiri.
Jina la katikati ni nani?
Hilo silikumbuki.
Haina noma.
Umeamua kwa ibada.
Ngoja tukupatie bana.
Haya.
Tunakupatia tiketi bana. Tutumie amekimbia lakini amejishindia tiketi.
Na ameamua kukimbia.
Tuandikie message tu hapo namba yako, alafu sisi tutainakili hapa na tiketi yako utaipata Jembe FM.
Kuna mtu kama kamwambia mkuu wa mkoa. Ndio maana na mimi nikasema okay, majina matatu.
Ngoja tumpatie.
Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda.
Sasa ameondoka hapa, hatujapata nanili takwimu zake, hatujapata takwimu zake.
Anatusikiliza sasa hivi. Tuma ujumbe wako mfupi, useme kwamba we ni nani na hiyo namba yako tutakupigia ili tuhakiki.
Jina tunalikumbuka hapa alafu tuta confirm.
Yes. Haya, 2:30 nakupa taarifa kuhusiana na habari njema. Hii habari kutoka Posta Tanzania pamoja na Azam Pesa ilipo tupo, tukimaanisha ilipo Posta Tanzania basi Azam Pesa ipo kuanzia hii leo. Mawakala na wateja wote wa Azam Pesa Tanzania wanapata huduma zote za Azam Pesa katika ofisi zote za Posta zilizoenea nchi nzima. Unaweza kusajiliwa wakala wa Azam Pesa kutoa pesa na kuweka float katika ofisi yoyote ya Posta Tanzania, lakini pia wateja wa Azam Pesa wanaweza kuweka pesa, kutoa pesa, kununua luku, kununua vifurushi vya Azam TV na mengine mengi katika ofisi yoyote ya Posta Tanzania. Bila kusahau Azam Pesa ndio pekee itakayokuwezesha kufanya miamala kwa bei nafuu. Azam Pesa haichagui na wala haibagui. Cha kufanya kama unahitaji kujiunga ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 08 alama ya reli kufurahia maajabu. Ndugu wakala, tembelea ofisi za Posta kusajili ama kusajiliwa ili kupata ile float na mwisho wa siku kuhudumia hao wateja wa Azam Pesa. Ilipo Posta Tanzania, Azam Pesa wapo. Azam Pesa liajabu la kweli, miamala nafuu, maisha nafuu zaidi.
Yes, mambo si ndo hayo.
Tutarudi kwa mambo mengi.